Hali gani mtazamaji wa chanela yetu The JoFa Media, matumaini yangu ni kwamba unakuwa mzima wa afya buheri. Karibu tena kufaidi na huduma zetu toka DRC mashariki mwake jijini Bukavu. Habari muhimu ni kwamba kwa lengo la kuboresha hali ya magereza kwa wafungwa, gavana wa jimbo la Kivu Kusini Théo Ngwabidje Kasi ameweka jiwe la kwanza la ujenzi wa gereza jipya la Bukavu. Sherehe hizi zimefanyika mnamo Oktoba 12, 2023 huko Kabare, ikiwa imeundwa kuchukua karibu wafungwa 3,000. Muundo huu mpya wa magereza unapatikana katika eneo la Kashusha, kikundi cha Bugore katika tarafa la Kabare. Kwa mdadisi Christian Mushagalusa kutoka kampuni ya Babu Sarl, gereza hili halitajumuisha tu vitalu tofauti, bali pia shughuli zingine za jumuishaji wa kijamii.
Hapa tutakuwa na watu wengi wataingia hapa, capacité yake iko ya 3500, 3000 à 3500 personnes, na tunasema tena haiko kama ile ya zamani, itakuwa ya kisasa, itakamata watu wengi, iko na mabloc séparés nyingi, itakuwa ndani fasi kwenye watu wa kuchunga gereza wataishi, nyumba zao zitakuwa ndani, hata wagonjwa watatunzwa hapa. Kutakuwa hopital general yabo ya gereza itakuwa hapa, kutakuwa masalles za kufanyizia audience foraine hapa hapa, manake wakubwa watakuwa natoka kule Bukavu wanakuja hapa Chombo, audience zote zitakuwa zinafanyika hapa ndani.
Kivutio cha tukio hili ilikuwa kuweka jiwe la kwanza naye gavana Théo Ngwabidje Kasi mbele ya mkurugenzi wa bunge la mkoa, majenerali wa PNC na FARDC pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Sheria. Ifahamike kwamba kazi hii ya ujenzi itachukua muda wa miezi 24 na inagharimu karibu dola za Marekani milioni 3 ndani ya mfumo wa sheria ya kawaida ya serikali, kama ilivyobainishwa naye Christian Wanduma, wakili wa Babu Sarl. Na tukiachana na hizo habari, tugusie habari za afya. Ni kwamba kesi moja imethibitishwa, kesi tatu zinazoshughulikiwa na angalau kesi 15 chini ya uangalizi kamili. Hii ndiyo hali ya sasa ya kesi za magonjwa ya monkey ama variole de singe katika jimbo la Kivu Kusini. Takwimu hizi zimetolewa na mkurugenzi anayesimamia mawasiliano katika ukurugenzi wa afya mkoani, Daktari Claude Baizire, katika mahojiano na watangazaji wa chaneli yenu toka Bukavu. Kulingana na Daktari Claude Baizire, kesi hii moja tayari imeshughulikiwa na kesi zingine ziko zinafuatiliwa. Bila shaka zilikuwa zimetiliwa shaka, lakini kwa sasa ufuatiliaji unaendelea. Anatoa wito kwa idadi ya watu kuheshimu madhubuti hatua za afya zaidi pamoja na usafi. Claude Baizire mbele ya vishika nembo vya The JoFa Media alisema.
Kweli jimbo inakuwa na kisa cha hiyo ugonjwa wa monkeypox, na kuna hata vingine visa vitatu yenye tunawazia navyo pia vinaweza kuwa ni ugonjwa ule ule, kwa kuwa alama zenyewe wanaonesha zinatisha, kwa sababu ni laboratoire ndio itatujulisha kama hao ni wagonjwa. Na kuna watu karibu 15 wenyewe walisogeleana na wale watu, tunaishi tunafanya uchunguzi ya karibu kusudi wasiendelee nao pia kuambukiza kama wanaweza kuwa nao ni wagonjwa. Ndio ile tuko tunafanya kwa leo. Yani monkeypox ni ugonjwa wenye kujulikana kwa kuwa kuna jimbo zaidi ya 20 ya nchi yenye mara kwa mara wanapata kisa cha monkeypox. Na kwa siku mingi dairi ngambo za jimbo za Equateur ni ugonjwa unaojulikana tangu zamani na kwa sasa shida inatokea ni nini? Hiyo ugonjwa ni ugonjwa yenye kuambukia nao pia kwa haraka. Kama kuweza kujua, wakaja wanapaswa kujua kama mtu mwenye kuwa na hiyo ugonjwa wa monkeypox anaweza kwanza kuwa na homa. Wakati ile anapata homa, anaweza sikia mwili inaanza kuwasha, mwili itaanza kuwasha na kuna kwa hiyo mabuton itaanza kumtoka kwenye mwili. Hiyo mabuton zaidi ni kwenye macho, kwenye mikono na chini kwenye kanyagio ya mguu, ndio nafasi zaidi ya mabuton inakuwa. Na hapo hiyo mabuto inaweza kavimba, inatoka ndani maji, inakuwa maji ya mingi ndani, na mara kwa mara kuna wengine vidudu inaweza kaingia ndani ya maji na utaona hiyo maji yanaanza.
La ziada tu na mtazamaji wa The JoFa Media, Natasha Mingu Andrea furaha tele nilikujia na usomi wa matangazo haya. Ni hayo tu tumekuandalia kwa siku ya leo.
Mungu akubariki wewe unayebaki mwaminifu kwa matangazo yetu mbalimbali popote ulimwenguni. Alamsiki.